Na operesheni hiyo tumeitafutia utaratibu. Tumegundua kwamba tukivamia na defender pale Biva wanatukimbia. Kwa hiyo tuna utaratibu ambao tumeufanya kwa kuhusisha na jamii, ambapo watoto hawa tumeendelea kuwakamata kidogo kidogo tu. Unajifanya kama vile unataka kuongea naye, kama unamsaidia. Ukimaliza hapo ngwi, tumemshika, tunakaa, tunaongea naye, anatueleza hadi kwake. Na mpaka tarehe 18, yes, mwezi wa tatu, usiku mwezi wa 4, mwezi wa tatu, tulikuwa tumekamata jumla kuwarudisha makwao jumla watoto 19. Na operesheni hii inaendelea.
Sababu wanataja zipi?
Sababu ziko za aina nyingi, lakini sababu kubwa ni malezi. Wazazi tumekuwa walaini mno, kwa hiyo mtoto anafanya maamuzi yale anayo yaona sawa, na watoto wengi wanatoroka majumbani kwao. Hawanatoroka, wanaanza kuacha shule, alafu anakuwa mtoto wa mtaani. Kisha kuwa mtoto wa mtaani wanaambiwa kuna maisha mazuri Geita, wanaingia kwenye mabasi. Kama mnakumbuka kipindi kile tuliwakamata hao watoto, kumbe ule utaratibu bado wanaendelea nao. Wanapanda kwenye malori, wanapopakia mizigo ikitimia kabla hawajafunga na yeye anaingia mle. Kwa hiyo wamekuwa na mbinu mbalimbali za kuingia kwa huu mkoa wa Geita. Wakifika Geita wanakaa au wanaenda Mwanza. Kwa hiyo Mwanza na kwenyewe wanaonekana mwenzangu tulikuwa naye amehamia Mwanza. Kwa hiyo ni operation ambayo iko inaendelea, lakini tumebadilisha aina ya jinsi ya kuwakamata wale watoto. Na tunaamini tutafika mahali pazuri. Lakini pia nichukue wito kwa wazazi, nitoe wito sana kwa wazazi, tuwajue watoto wetu. Najua inakuwa haingii akilini, mzazi amepoteza mtoto ana miezi 6 na mwaka mmoja, hujui wapi alipo, mtoto wa miaka 14, 15, 16, na unaishi tu, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo niwasihi wazazi wote popote pale wanaponisikiliza, tunao wajibu kwa hao watoto. Kama sio duniani basi kwa Mungu atatuuliza kwa nini tuliwaleta duniani alafu tukashindwa kuwapa malezi bora. Onekana mzazi anamtumia mtoto wake kama kitega uchumi, kwa sababu mtoto anasema mama yangu ame nini, kwa hiyo mtoto anarudi nyumbani na pesa na umuulizi hiyo pesa ametoa. Ndio maana nimeisema generally kwamba kikubwa ni